Kuna swala zima la watoto kuamshwa alfajiri. Mheshimiwa Waziri, mtoto anakwenda NURSERY, anaenda kujifunza kushika kalamu, sio kuandika, kushika penseli. Anaenda kujifunza A inaandikwaje. Hivi mtoto unamkuta anasubiriwa na basi la shule. Mheshimiwa Waziri, haya tumeamua kuyaleta kwako. Wizara ya Elimu tumeshasema tumechoka. Tunalileta kwako kwa ujasiri wako. Hili usijadiliane nao, tunakutaka utoe tamko. Wanawake wa Tanzania tupo nyuma yako kwenye matamko haya. Mheshimiwa Waziri, haingia akilini mtoto wa NURSERY anasubiria basi la shule. Amka alfajiri, fanya mazoezi saa 10:30. Mfikirie mtoto yule kutoka 10:30 anakwenda barabarani kusubiri basi, ameamka saa ngapi kujiandaa? Wakati huo anamwacha mama yake na baba yake wamelala kitandani. Huyo mtoto anaenda tafuta nini? Tusaidiane kurekebisha muda watoto wa mabasi kuchukuliwa kwenda shuleni. Hili Mheshimiwa Waziri, tunatumia nguvu kubwa kama serikali, tunatumia nguvu kubwa kama wabunge kuona vitendo vya ubakaji vinaondokaje. Kati ya vitu vinaleta ubakaji pamoja na mifumo mibovu ya watoto wetu usimamizi juu ya kwenda shule. Waziri, hili dogo lifanyie kazi.